Kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku mikutano ya aina yoyote humu nchini, ikiwemo kuhudhuria madarasa katika taasisi za elimu, vyuo vikuu mbalimbali nchini vilichukua hatua kadhaa ili kuzingatia yaliyosemwa na rais katika mhadhara wake wa 15 kuhusu njia za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona nchini. Baadhi ya vyuo vikuu nchini vililazimika kusitisha shughuli zao kabisa na masomo kuendeshwa kwa njia ya mtandao, huku wanafunzi wakiagizwa kusafiri nyumbani kabla ya makataa yaliyowekwa kuanza kutekelezwa. Baadhi ya vyuo vikuu vilivyowaagiza wanafunzi wake kuondoka chuoni ni pamoja na Chuo Kikuu cha Nairobi, Chuo Kikuu cha Kenyatta, Chuo Kikuu cha Egerton miongoni mwa vyuo vikuu vingine nchini. Aidha, katika Chuo Kikuu cha Pwani taswira ni tofauti, kwani sio shughuli zote zilizositishwa baada ya agizo la rais. Usimamizi wa chuo hicho badala yake uliagiza masomo yote kufanyika kwa njia ya mtandao isipokuwa kwa wale wanafunzi wa masomo ya utabibu, lakini wakizingatia taratibu za kukabili maambukizi ya virusi vya korona. Wanafunzi katika shahada ya uzamili wataendelea na shughuli zao za utafiti wa kiakademia kwa kufuata kanuni za Wizara ya Afya, huku shughuli za michezo zikipigwa marufuku chuoni. Marufuku hii inazidi kuiweka familia ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Pwani katika hali ya kitendawili kisichotegeka, kwani kufikia hivi sasa ni mwaka wa pili wanafunzi hao hawajafurahia haki yao ya kikatiba kuwachagua viongozi wanaowawakilisha. Awali, kabla ya virusi vya korona kubisha hodi humu nchini, mikakati ya uchaguzi iliwekwa na tume ya uchaguzi, hasa baada ya viongozi waliokuwa kuadhibiwa kisheria na usimamizi kwa kuandaa maandamano. Wagombea nyadhifa mbalimbali waliwasilisha stakabadhi zao za usajili ili kupewa kibali cha kugombea, hata wakalipa ada ya usajili. Mwaka mmoja baadaye, chuo hiki kimepiga marufuku mikutano yote chuoni, hii ikimaanisha kwamba wagombea watazidi kusubiria hadi mwafaka kupatikana, yani vipi shughuli za kisiasa zitaendeshwa. Uongozi sawa na kikohozi, haufichiki. Ukichipuka nafsini utakudondoka kama chozi. Ombi la viongozi na wanasiasa chipukizi hapa katika Chuo Kikuu cha Pwani ni angalau kuandaliwe uchaguzi mtandaoni ili wanafunzi wawe na wawakilishi. Hata hivyo, baada ya kurejea chuoni, usimamizi uliteua serikali ya mpito ambayo ilishikilia majukumu kwa muda, ingawa baadhi ya wanafunzi walihitaji uchaguzi badala ya kuwakilishwa na viongozi wateule. La kutia wasiwasi ni kuwa usimamizi wa chuo haujaweka bayana hatima ya uongozi wa wanafunzi hadi sasa, maswali ya bajeti iliyotengwa yakiibuka miongoni mwa wanafunzi. Tangia Oktoba mwaka 2019, Chuo Kikuu cha Pwani kimekuwa bila viongozi wa wanafunzi, huku vuta ni kuvute baina ya usimamizi na wagombea ikizidi kushuhudiwa, yani vipi mwafaka wa uongozi na siasa utapatikana chuoni. Isaac Nyaribari, Pwani University Press, kaunti ya Kilifi.